Waqul alhamdulillah salamun ala ibadihi alladhina istafa. Ndugu zangu Waislamu, leo tunatoa nasiha fupi, lakini nasiha hii ina lengo lake ni tafsiru alwaqa'i, yani tunataka Qur'an al-Karim itutafsirie matukio ya duniani. Qur'an al-Karim itutafsirie ile tunaita ile tabia za kijiografia, tabia za kimaeneo. Mfano, siku moja Nabiyullah Musa alisema hivi, hakuna anayemzidi yeye ilmu kwenye hii dunia, yani hakuna anayemzidi yeye ilmu ya kumjua Allah subhanahu wa ta'ala. Allah akamwambia yupo rajulun, yupo abdun min ibadina atainahu hukman wa ilman atainahu rushda, tumempa mambo mengi, anafahamu ilmu, anafahamu rushda, anafahamu vitu vingi. Nabiyullah Musa akakutana na rajul qila annahu innahu Khidr, imesemekana anaitwa Khidr. Khidr alipokutana na Nabiyullah Musa alayhi salam, wakaenda katika sehemu Musa na kijana wake wamekwenda mahala inayoitwa Majma' al-Bahrain. Majma' al-Bahrain sehemu ni jina la eneo linaitwa hivyo Majma' al-Bahrain. Eneo lile mahala pale wakakutana na Khidr. Khidr ni nani? Je, ni nabii, malak, malaika? Man hu? Khidr ni nani? Allahu a'lam. Allah subhanahu ndo anafahamu Khidr ni nani. Lakini Nabii Musa alipokutana na Khidr wakaongozana mpaka wakapanda meli, jahaz. Khidr alayhi salam alitoboa ile meli. Musa akamwambia lima? Khidr akamwambia alam aqul lak innaka lan tastati'a ma'aya sabr. Waliwekeana makubaliano, waliwekeana ahadi kwamba Khidr anamwambia Musa huwezi kuongozana na mimi, Musa anamwambia Khidr naweza kuongozana na wewe. Kwa makubaliano waliowekeana, tusiulizane kwenye safari hii. Khidr na Nabiyullah Musa alayhi salam walipopanda meli, Khidr aliitoboa ile meli. Meli ilivyotobolewa, Musa akamwambia laqad ji'ta shay'an nukra, laqad ji'ta shay'an imra, umefanya jambo baya. Akamwambia akharaqtaha litughriq ahlaha, unatoboa meli watu wapate kuzama. Na Khidr anamwambia Musa alayhi salam, sikukwambia kama hutokuwa na subra? Khidr nan mpaka anamwambia Nabiyullah huwezi kuwa na subra. Maaluma inafahamika kwamba mitume wote sabirun sabarun, mitume wote wana subra. Man hu, huyu anayemwambia mtume wa Allah huna subra ni nani? Allahu a'lam. Almuhim, Nabii Khidr alimwambia Nabii Musa, nilitoboa ile meli kwa sababu kana waraahu wa kana waraahu malik ya'khudhu kulla safinatin ghasba, nilitoboa meli ile kwa sababu mbele ya msafara, alwara bimaana alquddam bimaana alamam, kwa sababu mbele ya msafara kulikuwa kuna mfalme ambaye anachukua nini? Anachukua meli za watu kinguvu. Umenifahamu? Tumesema Qur'an al-Karim inatafsiri matukio, politics ya kisiasa na mambo mengine. Qur'an al-Karim ndio miwar, ndio chombo au ndio direction ulimwengu uishi vipi. Umenifahamu? Al-istimar. Al-istimar maana yake ni ukoloni. Mfano, Mtume Muhammad amesema atakayesoma Suratul Kahfi katika siku yoyote, yani siku yoyote katika wiki, atakayesoma Suratul Kahfi Allah anamlinda na matatizo ya akhiru zaman, matatizo ya zama za mwisho. Katika fitna, katika matatizo ambayo yameikuta dunia, vita, World War II, vita ya pili ya dunia na ukoloni. Ukoloni na vita ya pili ya dunia na vita ya kwanza ya dunia ni matukio ambayo yanafanana, ni matukio ambayo yafanya nini? Yanafanana. Kwa hiyo Khidr anamwambia Musa kwamba nimetoboa ile meli kwa sababu kulikuwa kuna mfalme ambaye anachukua meli za watu kinguvu. Maana yake nini? Maana yake Qur'an al-Karim imetupa tafsiru alwaqi'iyya, mazingira yetu ya leo tuyaangalie. Angalieni nchi za Kiafrika. Allah amesema waja'alnakum shu'uban wa qabaila, tumewafanya kuwa mataifa madogo madogo yakiongozwa kikabila. Lakini al-istimar, ukoloni umekuja kama vile counter, ni counter move, yani umekuja kama vile kuwa dhidi ya Allah subhana. Yani Allah aliposema, amesema hivi, lau shaa rabbuk laja'ala an-nasa ummatan wahida, kama Allah angetaka umma uwe kitu kimoja, walakin Allah amesema nini? Walakin wama yazaluna mukhtalifin, lakini hawatoacha kuikhtilafiana, kwenda tofauti. Lakini sera ya ukoloni imekuja ikatokea ittihadul maliya economic, wanasema kuna World Bank, kuna umoja wa kimataifa, kuna ittihadul umama, umoja. Hivi vyote ni dhiddu Rahmani subhanahu wa ta'ala, ambaye Musa alimwambia baadaye, Khidr anamwambia Musa baadaye kutatokea na sera wa kikoloni, mataifa makubwa yanawapora, inanyang'anya mataifa madogo. Hiyo moja. Mbili, tulikuwa tunataka tuangalie Allah subhanahu wa ta'ala aliposema ghulibatir rum fi adna al-ardh wa hum min ba'di ghalabihim sayaghlibun. Man ar-rum? Ar-rum katika lisani al-Quran al-Karim ni ijtima'un baina al-yahud wan-nasara wa ittihad al-Awruba. Rum ni muunganiko wa nchi zote za Europe. Rum ni muunganiko kati ya Vatican, Roman Catholic. Rum ni muunganiko wa Zionist al-Yahudi. Allah subhanahu amesema hivi, ghulibat ar-Rum, wa Rum watapigwa, watazidiwa. Rum ni quwwatun haila, ni majeshi makubwa ambayo viongozi wake walikuwa wengi, washauri wao walikuwa Mayahudi. Wuzara zile wale wuzara, viongozi ambao wanaipa ushauri government, serikali, walikuwa ni Mayahudi na Manasara. Kwa hiyo tunaposema ghulibat ar-Rum, ay ghulibat al-yahud wan-nasara wattihad al-Awruba. Allah subhanahu akasema wahum min ba'di ghalabihim sayaghlibun, na wao baada ya kupigwa na kuzidiwa watakuja kushinda fi bid'a sinin ila qabla qiyam as-saa, fi bid'a sinin ila qabla qiyam as-saa, qabla nuzul Isa ibn Maryam. Angalia ya akhi, Allah subhanahu wa ta'ala amesema hivi, waqala rabbuk ila bani Israil latufsidunna fil ardi marratayn. Allah subhanahu anaposema waqala wa idh ta'adhana, kwenye Qur'ani zinakuja waqala rabbuk wa idh ta'adhana rabbuk, maana yake Allah subhanahu qabla an yakhluq, kabla hajatengeneza chochote, ta'adhana alishatangaza, qadha alishahukumu. Ndiyo maana ya waqadha wa idh ta'adhana rabbuk. Anasema al-Ali al-Kabir subhanahu wa ta'ala, waqadha rabbuk waqadayna ila bani Israil, tukahukumu kwa watoto wa Israil, Israil Yaqub. Waqadha rabbuk ila waqadayna ila bani Israil latufsidunna fil ardi marratayn. Allah amesema nimehukumu kwa bani Israil watafanya uharibifu mara mbili. Sual, mara mbili hizo ni zipi?
Aya inayokuja Allah akasema tena subhanahu wa ta'ala, fa idha jaa wa'du ulahuma ba'athna alaykum ibadan lana uli ba'sin shadid. Ma maana ulahuma? Kuna tofauti ya kusema wa'du al-awwal na kuna tofauti ya kusema wa'du al-ula. Al-ula lahu awail, wa min al-awail kuna al-ula, athaniya, athalitha. Lakini Rabbu subhanahu wa ta'ala amesema fa idha jaa wa'du al-ula, hakusema fa idha jaa wa'du al-awwal. Kwa nini? Unaposema al-awwal tutahitaji athani, lakini unaposema al-ula lahu awail, hata kama haina athani wala thalith. Angalia ya akhi, waqadaina ila bani Israil, tukawaambia Bani Israil, latufsidunna fil ardi marratayn, watafanya uharibifu mara mbili. Bani Israil ni Mayahud na Manasara, na Bani Israil wanapotajwa Mayahud na Manasara ilman pamoja na umara ulbilad, kwa sababu Mayahud na Manasara wao ni wuzara, wanakuwa ni mawaziri, wanakuwa washauri, menifahamu, wa umara, wanakuwa washauri wa government. Waqadaina ila bani Israil, Allah anasema nimehukumu, nimepanga, nimeratibu kwa wana wa Israil, yani banu Israil, latufsidunna fil ardi marratain, watafanya uharibifu mara mbili. Ni zipi hizo mara mbili? Ili uelewe fasadu lmarratain, chukua aya nyingine amesema tena Allah, fa idha jaa wa'du ulahuma. Wa'du ulahuma tofauti na fasadu marratain, tofauti. Angalia, fa idha jaa wa'du ulahuma ba'athna alaykum ibadan lana, itakapokuja ahadi ya kwanza tutawatuma watumwa wetu, watumwa wa Allah subhanahu. Man hum ibadun lana? Ahahum Iran, ahahum Saud, almamlakatu alarabia, ala Saud. Man hum ibadan lana? Aya hii haizungumzii Iran au Hizbullah fi Lubnan. Iran laysa ibad, Iran ni movement, ni harakatun siyasiya, laysa harakatun diniya. Rabb subhanahu wa ta'ala amesema fa idha jaa wa'du ulahuma, itakapokuja ahadi ya kwanza, ba'athna, yani alaya tatakallam an ubudiyati arrahman. Alibad ni harakatun diniya ubudiya lillah, watu watakao kwenda kuleta ukombozi kwa Mayahudi, sio harbu naft, sio harbu hurubi dhahab, ni harbun diniya baina Allah wa shaitan. Allah subhanahu amesema walaqad ikhtarnahum ala ilmin waja'alnahum mathalan lilakharin. Firaun, Bani Israil, shaitan, mimi na wewe, ikhtarnahum ala ilm, anasema nimewachagua kwa ilmun, laysa kwa jahala. Kwa hiyo kama ikhtara Rabbu subhanahu wa ta'ala Bani Israil, ndivyo hivyo hivyo shaitan la'natullahi ikhtara Bani Israil. Kwa hiyo Israil ni harbun baina ar-Rabb wa shaitan. Vita inakuwa harakatun dini na sio harakatun naft wa dhahab. Avi vita vya mafuta na dhahabu, inakuwa vita vya dini. Tumesema istimar, ukoloni, vita vya kwanza na vita vya pili na vita vya tatu ni harbun dhiddu rrahman, ni harbun dhiddu Allah. Shaitan alisema, alimwambia Allah, la ahtanikanna dhurriyata, ni kwamba nitaharibu binadamu, nitaharibu kizazi cha binadamu. Kwa hiyo hurubu lula, hurubu thania wa hurubu thalith dhiddu rrahman wa shaitan, ni vita kati ya Allah na shaitan. Shaitan yunadi yaqulu lirrahman la ahtanikanna dhurriyata, nitawaharibu binadamu. Tumesema mass of destruction weapons, silaha za nyuklia sio silaha iliyotengenezwa kwa mkono wa binadamu. Binadamu ni chombo, kwa sababu shaitan la yaftah shay'an mughlaq, shaitan hawezi kufungua kitu kilichofungwa. Shaitan yustakhdam, Anamtumia nani? Anamtumia insan ibn Adam. Shaitan yuridu an yahtanikanna dhurriyata Adam. Idhan shaitan anamtumia binadamu liyasnaa annawawiya, atengeneze zile nawawi, zile weapons of mass destruction. Tunasema binadamu hawezi kuharibu dunia yake ambaye yastamta fiha, yaishu wa yatarazzaq fiha. Binadamu hawezi kwenda kuharibu dunia yake kwa mkono wake mwenyewe, isipokuwa shaitan anataka binadamu aharibu dunia yake i'lanan lillah, takabburan, tarafuan, tafakhuman lillah. Walan tajida minhum, uwezi kuwakuta binadamu wengi shakirin, wakikushukuru. Utakuta binadamu wengi fasiqun. Maana yake nini? Maana yake ni hii, tunaposema Allah subhanahu wa ta'ala, fa idha jaa wa'du ulahuma, itakapokuja ahadi ya kwanza, ba'athna alaykum ibad, tutawatuma watumwa wa Allah subhanahu wa ta'ala. Tumesema watumwa wa Allah sio Hizbullah waliokuwa Lubnan, ibadun lana sio Iran, ibadun lana sio Saudi Arabia. Min ibadun lana Al-Faruq Umar wa Khalid bin Walid fi wa'd al-ula. Fa idha jaa wa'du ulahuma, وإذا جاء وعد أولاهما بعثنا عليكم عبادا لنا أولي بأس شديد فجاسوا خلال الديار. Aya hii tufassiru al-aya ghulibat ar-rum fi adna al-ardh. Ghulibat ar-rum, ba'athna alaykum ibadan lana. Aya hizi mbili Allah subhana ndio anatuambia wa'dul ula. Wa'dul ula, Mayahud umarau lbilad watashindwa na Allah katika wa'dul ula, baada Abu Bakar radhiallahu anhu kupeleka majeshi katika maarakati Yarmuk. Maarakati Yarmuk, Waislamu wanakwenda kuwapiga Waroma. Vita vile vilipiganwa tarehe 5 Rajab mwaka wa 15 min alhijra, sawa na tarehe 20 Agosti mwaka 636. Vita hile ilipigwa, ndio vita jaa wa'dul ula, ula huma, ahadi ya kwanza. Angalia ya akhi, waqadaina ila bani Israil latufsidunna fil ardi marratayn, watafanya uharibifu mara mbili. Marratul ula min alfasad, Bani Israil walikuwa ummatan muwahhada, walikuwa umma mmoja kabla Nabiyullah Daud na kabla Nabiyullah Suleiman. Katika wakati wa Shawil au Taluta malika, ulikuwa umma mmoja, walipigana vita kwa pamoja, vita vingi walishinda, mpaka Daud alayhi salam anakuwa mfalme Bani Israil, Suleiman anakuwa mfalme wa Bani Israil. Ukaja wakati anakufa Suleiman, anamwacha mwanawe, Bani Israil wakaanza kugombana wenyewe kwa wenyewe mpaka wakatengana, Bani Israil shimal na Bani Israil junub, wakatengana mji wa Samaria na mji wa Yerusalem. Baada ya kushindana kupigana wenyewe kwa wenyewe, Allah subhana, historia inatuambia hivi, Bukhtansar, Nebukadneza pamoja na Waashuri, Iraq, Babylon na miji ya Waashuri wakaungana kwenda kuwateka Bani Israil. Walivyowateka Bani Israil, ikavunjwa haikalu Suleiman. Hii ndiyo fasadatul ula. Umenifahamu eh? Fasadul ula imekuja baada ya Bani Israil kupata ukombozi kutoka kwa Bukhtansar, Nebukadneza, walipokuwa hurran taharraru biladahum. Ushindi uliletwa na Furs, Iran, Persian. Bani Israil wakapata nini? Wakapata ushindi. Baada ya kupata ushindi, qatalu al-anbiya wa qatalu al-anbiya, wakawa wanafanya nini? Wanawaua mitume baada ya kupata ushindi. Hii ndio fasadu al-ula. Na fasadu thani baada ya Waroma kwenda kuwateka. Waroma walivamia Buyutul Muqaddasa, Ardhul Muqaddasa. Walivyovamia Ardhul Muqaddasa wakawa mateka, Roman Empire ikawa chini yao. Nani aliyosababisha? Ni Mayahudi. Isa ibn Maryam, kwa nini alitaka kuuliwa? Isa ibn Maryam alitaka kuuliwa baada ya njama ya Bani Israil na Rome. Yani Bani Israil waliungana na Waroma kwenda kumuua Isa ibn Maryam. Hii ndiyo fasadatul ula, na kuanzia hapo mpaka ila yaumi alqiyama, Waroma, Mayahudi, Bani Israil, Ahlul Kitab na Mayahudi wakaungana kuwa kitu kimoja mpaka ilipokuja fa idha jaa wa'du ulahuma, ilipokuja ahadi ya kwanza Al-Faruq Umar alipofanya fathu Biladul Maqdis, alipofanya fathu Biladul Maqdis, Heraklius akasalimu amri, istaslama inda amama juyushi almuslimin. Hiyo ndiyo fa idha jaa wa'du ulahuma ba'athna alaykum ibadan lana. Kabla fathu Bilad al-Maqdis, kabla fathu Bait al-Maqdis, vilipigana vita vya Yarmouk. Vita hile Ar-Rum walipigwa vita hile, Waislamu wanapigana vita. Khalid bin Walid anasikia taarifa Abu Bakar bin Siddiq amefariki, lakini Khalid bin Walid alikaa kimya kuambia Waislamu. Vita ile ilipiganwa, baadhi ya Waislamu walikuwa wamefunga, Waislamu wakapata ushindi. Ile vita ndio ilikuwa hatima ya Uislamu, uendelee au usiendelee. Kwa ile vita ndio wa'dul ula, na wa'dul ula sio Nebukadnezar, sio Bukhtansar. Bukhtansar yeye yupo kwenye fasadatul ula, na fasadu than ar-Rum. Kisha baada ya fasadu than, Mayahudi, Roman na Wakristo Manasara wakaungana kuwa dhiddu almuslimin. Baada ya hapo Waislamu wanakwenda kufanya fathu bilad al-Maqdis, fathu Bait al-Maqdis tahta qiyadati al-Faruq Umar bin al-Khattab, wanakwenda kufanya fathu Bait al-Maqdis. Ndio Allah akasema ghulibat ar-Rum. Ar-Rum ni muunganiko wa Manasara, Mayahudi na umarau bilad al-ard, wameungana dhidi al-muslimin. Vita ile wakapigwa. Baada ya kupigwa, Allah subhanahu akasema wahum min ba'di ghalabihim sayaghlibun fi bid'a sinin, watakuja kufanya nini? Kushinda. Kwa hiyo fa idha jaa wa'du ulahuma ba'athna alaykum ibadan lana uli ba'sin shadid fajasu khilala ad-diyar wa kana wa'dan maf'ula. Tukio hili la wa'du al-ula limeshakamilika biidhnillah, kwa ruksa ya Allah subhanahu wa ta'ala. Bado ahadi ya pili. Kisha Allah subhanahu akasema tena thumma radadna lakumul karrata alayhim, baada ya Mayahudi, Manasara na muluki Rum juyushin haila, baada ya kupigwa, thumma radadna lakumul karra ay wahum min ba'di ghalabihim sayaghlibun, na wao baada ya kupigwa watakuja kushinda. Maana yake thumma radadna lakumul karrata alayhim, tutawarudishia ile chance, ile fursa ambayo mlikuwa nayo na mlipokonywa. Wa amdadnakum bi amwal, na tutawatanulia uwezo wa mal wa banin, waja'alnakum akthara nafira. An-nafir kullu firqatin dhu mamlakatin, kikundi chochote cha watu ambacho kinakuwa kina mamlaka qawiyatan haila, kikundi ambacho kina saitara, kina uwezo wa kucontrol watu wengine, kinaitwa nafir. Wana mal, wana juyush, wana amwal. Ndio fa idha waja'alnakum akthara nafira, watu ambao wana influence, wana power, wana nguvu. Kisha Allah akasema in ahsantum ahsantum li anfusikum wa in asatum falaha. Fa idha jaa wa'du al-akhirah, itakapokuja ahadi ya siku ya mwisho, na sio fa idha jaa wa'du thaniya. Tumesema fa idha jaa wa'du al-ula, yani min al-ula laysa la sio lazima iwe na athania. Min al-ula laha awail, yani wataua katika vita vya siku sita, wataua watoto, watastop, wataua, ndio wa'dul ula, yani laha awail.
Fa idha jaa wa'du al-akhirah, na sio wa'du thani. Fa idha jaa wa'du al-akhirah, itakapokuja ahadi ya siku ya mwisho, liyasuu wujuhakum, ili mpate kuchukizwa na kukasirika. Waliyadkhulu almasjida kama dakhaluhu awwala marra, na Waislamu waende kuingia Baitul Maqdis kama dakhaluhu awwala marra, kama walivyoingia katika wa'dul ula tahta qiyadat Umar na Khalid bin Walid walipoingia. Fa idha jaa wa'dul akhirah liyasuu wujuhakum waliyadkhulu almasjida kama dakhaluhu awwala marra waliyutabbiru ma alau tatbira, ili waje kuangamiza kama mlivyokuwa mkichupa mipaka. Kwa hiyo Allah subhanahu aliposema qadayna ila bani israila tufsiduna fil ardi marratayn wala ta'lunna uluwan kabira. Uluwan kabira ni mamlaka aldhabh alqatl, watakuwa na mamlaka wataua. Kwa kumalizia, Rum leo jina limebadilika. Zamani waliitwa Rum, leo inaitwa Ittihad al-Atlasi, inaitwa NATO. Tumesema hivi, ikidondoka Amerika itakuja Amerika nyingine, ikidondoka Soviet inakuja Soviet nyingine, ikidondoka Roman Empire itakuja Roman Empire nyingine. Kila saitaratu shaitania, kila shaitan anapopoteza udhibiti anakuja na udhibiti mwingine. Ikidondoka Chinese itakuja Chinese nyingine. Maana yake nini? Haulai kulluhum watakuja tuungana dhiddu almuslimin. Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam alisema hivi, inna Allaha zawa liya al-ardh mashariqiha wa magharibiha faraaitu mashariqaha wa magharibiha. Amesema Allah siku moja alinikusanyia ardhi yote, nikawa naona mashariki mwa dunia na magharibi mwa dunia. Kisha Mtume Muhammad akamwambia Allah subhanahu, akamuomba Allah, amesema Allah akanikubalia mambo mawili, akaninyima jambo moja katika mambo manne au matatu niliyomuomba. Akasema Allah subhanahu wa ta'ala, Mtume Muhammad asema nikamuomba Allah asifanye Waislamu kwenda kupigana na kufaru katika akhiru zaman, vita vya siku ya mwisho. Akamuomba Mtume Muhammad akamuomba Allah afanye Waislamu waende kupigana wenyewe kwa wenyewe. Kwa hiyo kabla harbu alalamiya athalitha, kabla ya vita ya tatu ya dunia, mass of destruction, kwanza Waislamu watapigana wenyewe kwa wenyewe baina Shia wa Sunni, kama fi lhadithi sahih qala sallallahu alayhi wasallam, la taquma saa hatta taqtatila fi'atani min ummati adhimatan, qiyama kisimami mpaka makundi mawili yapigane katika umma wangu. Makundi yenyewe ni makubwa, kilahuma da'wahuma wahida, da'wa yao moja, tahriru Sham, da'wahuma wahid, la ilaha illa Allah. Sunni anataka Shia aondoke biladi Sham, Shia anataka Sunni aondoke biladi Sham. Kisha baada ya hapo ndio inakuja alharbu alamia athalitha, na vita ya tatu ya dunia haina adui, ni vita ambavyo kwamba Marekani atakuwa dhiddu Europe, Europe itakuwa dhiddu Bani Israil, Bani Israil atakuwa dhiddu Asin, China. Yani ni vita ambavyo havina adui. Europe itamwona Marekani adui, Marekani itamwona Russia adui. Ni vita ambavyo kwamba havina formula na havina adui, na ni vita ambavyo kwamba vinatokea nje ya television, kharij ani television. Ni vita ambavyo vinakuja nje ya vyombo vya habari. Ni kwamba oda, al-amru min ash-shaitan, ha hiya alwaqtu, shaghil qid an-nar, washa moto. Shaitan anauwasha moto. Tuwe kituo hapo. Subhanaka Allahumma bihamdik, nashhadu annaka anta Allah, la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.